Mzee Juma Magoma amekata rufaa Mahakama Kuu baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya mahakama ya Kisutu. Kesi ya Juma Magoma na Yanga itatajwa tena Agosti 21 kwenye Mahakama Kuu. Yeye aliweza kuzungumza kwamba nimekata rufaa maana sijapendezwa na matokeo, nina imani haki yangu itapatikana. Ukiachana na hii kesi pia inasadikika Bi Fatuma ameweza kumfungulia kesi nyingine Bwana Juma Magoma ya kutumia mihuri feki na bandia, na kesi hiyo endapo Mzee Magoma atashindwa, basi itabidi aweze kutumikia kifungo cha miaka 7 jela au kuweza kulipa faini. Basi hizi ndizo taarifa kuhusiana na Mzee Juma Magoma ambaye kesi yake inaendelea na klabu ya Young Africans. Tukumbuke kesi yake Bwana Juma Magoma ni miongoni mwa kesi ambayo iliibuka mapema kabisa, na Mzee Magoma katika kesi hiyo ameshindwa kwenye kesi yake dhidi ya Yanga ambapo hukumu ilitoka Agosti 9, 2024 saa 5 asubuhi katika mahakama ya Kisutu iliweza kutoka na ilisadikia kuwa inahitajika aweze kulipa fidia ya klabu ya Yanga, ambapo kwa mujibu wa mwanasheria wa Yanga aliweza kuzungumza ni zaidi ya milioni 70, bado hawajafanya calculation, ni zaidi ya milioni 70. Lakini pia akizungumza na Wasafi Media, meneja habari wa mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa Mzee Magoma atatakiwa kulipa Yanga gharama zote walizotumia katika kuendesha kesi hiyo, ambapo msemaji wa mwanasheria wa Yanga aliweza kusema gharama zote ni zaidi ya milioni 70, ila bado hawajafanya calculation wataipata gharama sahihi ya Mzee Magoma. Lakini kwa sasa Mzee Magoma amekatilia mbali na ameweza kukata rufaa. Kesi itaenda tena kusikilizwa Mahakama Kuu Agosti 21, kesi yake itaendelea. Kwa hivyo kwa sasa tusubirie hukumu nyingine ambayo itakayoamuliwa ile Agosti 21 baada ya yeye mwenyewe kuamua kutoridhishwa na mambo hayo. Mzee Magoma bana, kesi yake ni noma sana. Mimi naitwa Jason Paul, dondosha komenti yako kuhusiana na Mzee Magoma, wewe unaonaje?